Amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wanaoishi katika kijiji cha Nyakimwe kilichopo kata ya Mnanila wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, ambapo amewakumbusha wananchi hao kuhusu miradi inayotekelezwa na serikali katika kata hiyo na wilaya kwa ujumla na kusikiza changamoto zinazowakabili. Sambamba na hilo, amewatoa hofu wananchi wa Nyakimwe kwa kutoa mabati 86 kwa ajili ya kuezeka jengo la wazazi katika kituo cha afya kwa lengo la kutatua changamoto ya upatikanaji huduma za kiafya katika kata hiyo.
Ndugu zanguni, nilipoingia wakati ule 2021 ilikuwa ni wakati wa COVID 19. Tulipata fedha ya Uviko. Mheshimiwa Rais alitupatia milioni 499 za fedha za Uviko, na kwa sababu ya mapenzi mema, nikijua hapa Nyakimwe mlikuwa na changamoto kubwa ya maji, basi nilileta hizo milioni 499 kwa ajili ya kupata mradi wa maji ambao chanzo chake kiko pale custom kwa ajili ya kusambaza maji katika vijiji vya Mnanila na Nyakimwe. Tunao mradi mwingine mkubwa ambao mnauona na nyinyi Nyakimwe wengi mmekwisha anza kuona kwanza, mmekwisha anza kufaidi. Uongo kweli? Tuna mradi mkubwa wa bilioni 9 na milioni 700. Hiyo ni hesabu pamoja na vati. Mradi huo ni wa vijiji 8. Kijiji cha kwanza ni Nyakimwe, makofi. Cha pili ni Mnanila, Mkatanga, Msagara, Kitambuka, Kibwigwa, Bweranka na Kibande. Mradi huu unatakiwa ukamilike tarehe 31 mwezi wa 6. Nimehusika mwanzo hadi mwisho, na tarehe 15 16 nitakuja na kamati ya bunge kwa ajili ya kuukagua na kwa ajili ya kumsukuma mkandarasi aweze kukamilisha.
Nikiripoti kutoka wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Desmond Kevas wa Uhuru FM.